Hapo Habibu Pengo. Habibu Pengo safari hii ananivuruga sana, mara Mikese, mara Manzese, mara wapi. Tusogee hivi karibu, tusogee hivi karibu, tuonekane na Watanzania. Pengo, inakuwaje?
Shwari kabisa kiongozi.
Shwari.
Kama kawaida na uhakika kabisa.
Uhakika. Bwana, nataka nifahamu Manzese, Mikese, Morogoro, tushike lipi?
Mi Manzese ndo nyumbani na Morogoro ndo nyumbani, kote kwetu. Kote kwetu.
Mtoto Mwankina umemsikia?
Hayo maneno tu.
Amekuita Zuchu. Na sasa mimi nashangaa na sura hii afa anakuita Zuchu.
Wasikia?
Ananiogopesha.
Hayo maneno hata katika kanga yapo. Mi kwa maneno avyoongea mi siyashangai kabisa hayo maneno hata katika kanga yapo. Anyamaze, abakishe na maneno ya kuongea siku ya tarehe 25. Asimalize maneno, abakishe maneno ya kuongea siku ya tarehe 25. Aongee sijui nani, sijui nani. Siku ya tarehe 25 tutaenda kuonana pale pale. Itajulikana mbivu na mbichi. Mimi sinaga maneno mengi ya kuongea, namshukuru Mwenyezi Mungu. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, sina maneno ya kuongea mengi. Mimi nataka nifanye kazi, yeye kaongea tu hapa sijui Zuchu sijui nani. Mimi sio hivyo. Sema abakishe tu maneno ya kuongea hiyo siku ya tarehe 25, asiongee sana. Unajua huu mchezo wa ngumi.
Ningependa kujua pambano la mwisho ilikuwa na Ramadhan Shauri, au sio hivyo? Na tulipoteza.
Sawa sawa.
Sasa huyu anakuja kukutana na nini siku hiyo?
Hakuna, tumepoteza kwa sababu ujue huu mchezo wa ngumi sisi ngumi tunazipenda. Sema tunawaambia tu majaji wasipende kuangalia watu, wasipende kuangalia sababu huyu ana watu fulani, huyu ana watu fulani. Watoe matokeo sahihi. Matokeo yenyewe ya mechi iliyopita mmeona, kwa sababu tuko hatuna watu, ushaelewa? Sasa na hii mechi hapa majaji watu watoe matokeo sahihi, wasipende kuangalia watu, wasiangalie sababu mtu, waangalie bondia anavocheza ulingoni, anavoscroll ngumi.
Majaji waangalie bondia anavyocheza na anavyoscore ulingoni. Mwankina, inakuaje?
Kama kawa.
Umemsikia hapo, umesema umemwita Zuchu pale na amedai kwa wewe mtoto mdogo ataenda kukuonyesha.
Mimi ningependa nimwambie tu kwanza hiyo kauli sitengui, na hiyo kauli kwa ajili ya mashabiki zangu wote, kwa sababu wengi wakiona sura yake wanaona kama basi mimi nina kibarua kizito. Naambieni sura sio roho. Sura yake ngumu lakini roho yake kama Zuchu.
Umesikia huko?
Mimi naongea hayo maneno hata katika kanga yapo. Mimi hayo maneno siyashangai. Mimi namuona kaa shangingi tu anavyoongea.
Shangingi, shangingi, shangingi wa wapi?
Namuona kama shangingi wa baa moja hii ya Morogoro inaitwaje hii wanaotembea tembea mashangingi sana hii. Wa Kimboka sijui nini sijui wapi sijui, ndio namuona kama yeye kama shangingi vile.
Unapajua huko, anasema ndio unakofanya majukumu yako ya kila siku usiku.
Kwanza nashukuru kama ametambua kama hapa Morogoro kuna baa ya mashangingi, ni jambo zuri sana. Lakini kwa kumbe anaenda kupigwa na mashangingi. Basi tuombe Mungu.
Zuchu na shangingi siku hiyo.
Kwa hiyo ni Zuchu na Shangingi, mashabiki mje kuona Shangingi na Zuchu.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, kushotoni kwangu ni Habibu Pengo, yule kule anayekimbia ni Ayubu Mwankina.
Ayubu Mwankina amesema ni Zuchu.
Amesema ni Zuchu na shangingi. Hayo ni baadhi ya mengi ambayo utaweza kushuhudia hiyo tarehe 25 ya mwezi Oktoba 2024 pale Tanzanite Hall. Shukran sana Pengo.